Okay, jana kulikuwa na performance ya wasanii mbalimbali pale chuoni TIA jijini Dar es Salaam, ambapo Billnas alikuwa na show yake ambayo anaita Chuo kwa Chuo by Nenga. Sasa wasanii wengi sana wameperform, lakini mimi binafsi moja kati ya performance ambazo kiukweli zimenivutia ni moja kati ya performance ya Dvoice pamoja na Mzee wa Bwax, ambapo leo pia wanatarajia kuachia ngoma yao ambayo inaitwa Singeli Mgando, sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo performance yao ilikuwa unyama sana, lakini pia performance ya Dogo Rema pia ilikuwa ni unyama sana, na pia bila kuacha performance ambayo mimi leo hii nataka nikuonyeshe performance ya Mbosso ambayo moja kati ya ngoma ambazo aliperform ni ile ngoma ambayo ameimba na Billnas. Sasa kwenye ile performance wakati Mbosso anaimba, Billnas alimuita mdada mmoja kwa ajili ya kucheza naye na kama hivi kuhype kama unavyojua kwenye show na vitu kama hivyo. Sasa kile kitendo cha kumpandisha yule mwanadada pale stejini, Mbosso akiwa anaimba, Billnas akaona sio mbaya, ngoja basi mimi nijaribu kucheza naye japo kidogo tu. Sasa wakati anacheza naye Nandy, tunajua kwamba Nandy ni moja pia kati ya watu ambao waandaaji wa zile show, wa ile show ya Nenga kwa Nenga, Chuo kwa Chuo by Nenga. Sasa baada ya Nandy kuona Billnas anacheza na yule dada, kiukweli hakufurahishwa na kile kitendo, na mwisho wa siku akashindwa kujizuia. Amemwangalia, ukiangalia hiyo video unaona kabisa kiukweli ameona kuna baadhi ya mambo unaona kabisa kwa upande wa Nandy hayakuwa sawa, na akaamua kuondoka kwenye ile show usiku ule ule. Lakini baada ya pale pia tuliona reaction ya Billnas kama alishtuka hivi, mwisho wa siku naye akamfuata Nandy kule alipo. Yaani hakurudi tena kwenye stage kwa sababu pia alikuwa anaendelea kuperform na Mbosso, lakini yeye kwa ghafla pale pale akashuka na kumfuata Nandy. Hatujajua kilichokuwa kinaendelea baada ya Billnas kumfuata Nandy, lakini reaction ambayo Nandy ameondoka pale, binafsi nilikuwa naona kabisa pale kwamba hapa kuna jambo ambalo haliko sawa. Lakini binafsi wewe maoni yako labda itakuwa ni nini kwa mahusiano ya design hii? Tunajua kwamba wasanii wengi hawadumu kwenye mahusiano kwa sababu ya mambo yao binafsi. Mfano kwamba tunajua kwamba ni msanii anaweza akafanya video na video queen fulani, baadaye swala la kumbambia au kubambiwa hilo swala halizuiliki. Sasa watu wengi huwa wanashindwa kutoka na watu maarufu kwenye mazingira kama hayo. Tunajua kwamba watu maarufu huwa wanapendwa na watu wengi, wanaonekana na watu wengi, na hiyo obvious ni kwamba lazima watakuwa wanapendwa pia. So issue kama ile wewe utakuwa unaichukuliaje kama wewe ungekuwa ni mpenzi wa Billnas au mke wa Billnas, kama wewe ungekuwa ni Nandy? Ili swala kwa binafsi yako wewe ungelipokeaje? Ungelichukulia ni kawaida au unge react kama alivyo react Nandy? Nini maoni yako juu ya hilo? Lakini pia hebu cheki hii video alafu udondoshe maoni yako hapo chini kupitia comments yetu hapo chini. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ili usiendelee kupitwa na story ambazo tunaendelea kuposti kila siku.